Kwingineko ni kwamba ukuaji wa teknolojia na mawasiliano humu nchini kumewafanya Wakenya wengi kujiunga na tabaka la kuwasiliana kwa njia ya mitandao kama vile Twitter, Facebook na hata teknolojia ya video ya Skype. Lakini katika eneo moja la kaunti ya Isiolo, wenyeji wangali wanategemea sana barua kutoka posta kuwasiliana kwa kuwa ugumu wanaopata wakitaka kupiga simu ni wa kutatiza mno.
Sawa akkasii ammoo gaariin tiyaari ammatan deemu.
Kwa Wakenya wengi kupiga simu ya rununu ni jambo la kawaida lisilohitaji jitihada zozote, lakini kwa wenyeji wa Sericho, eneo fiche zaidi katika eneo bunge la Isiolo Kusini, upigaji simu ni shughuli inayohitaji ujasiri mwingi na maarifa. Naam, wengi wetu hudhani kuwa kupiga simu ni jambo la kawaida, lakini kwa wakazi wa hapa Sericho Garbatula wanalazimika kupanda takriban mita 15 kupiga simu tu. Kukiwa na jambo la dharura, basi mambo yanakwenda segemnege, lakini wanatumai kuwa sasa mambo yatabadilika na kuwa mema. Lazima uwe mwangalifu usije ukateleza ukipanda hapa, kwani matone ya maji yanadondoka kutoka tangi hili na kuwamwagikia wanaolikwea. Mursal J amewasili hapa asubuhi na mapema kujaribu kupiga simu ya dharura na hana uhakika iwapo atafaulu. Wakati mwingine upepo unakuwa mwingi na kutatiza shughuli nzima ya mawasiliano.
Ninakuja kupiga simu hapa juu. Unajua hapa area hakuna network. Na sasa inabidi nipande huko juu niongee na nyumbani huko Isiolo. Kusearch na search. Saa ingine upepo inakuwa mwingi ninarudi bila.
Na je, amefaulu kupiga simu? Tunataka kujua anaporudi chini.
Ilikuwa shida shida kidogo, lakini at least nimepata kuongea. Kwa hivyo sasa ninafurahi.
Somu Abdi ni mlemavu na hawezi kustahimili urefu huu wote. Akitaka kupiga simu lazima amtume mwenzake akapitisha ujumbe kwa niaba yake.
Kuteremka na kuwa shida, kupanda na kuwa shida kwangu, mara nashindwa na kupanda, mara napanda.
So people communicate through letters. When the world has moved to Twitter and Facebook and WhatsApp.
Masaibu yote haya yana maana kuwa kina dada wa Sericho Isiolo Kusini hawawezi kupiga simu. Kisa na maana, kukwea urefu wa mita 15 ni kitendawili. Nusra na Roshian walieleza jinsi walivyokosa nafasi za kazi na nafasi nyinginezo kwa sababu hawangepatikana kwa simu.
Maybe kama kuko na job hivi, interview advertisement imewekwa, but hatujui date ya interview hadi tuende, labda venye tumefika hivi Modogashe kuuliza, tunaambiwa date ya interview ishapita.
What is your current location? Current location?
And location is in GT.
Kwa miaka na mikaka hali imekuwa mbaya kiasi cha kuwazuia wahudumu wa afya kuwafikia wanaohitaji usaidizi. Hili ni eneo ambalo hukumbwa na vita vya mara kwa mara. Vilevile ipo misimu ya mafuriko, kwa hivyo kukikosekana kwa
5 Mike Alpha.
I copy your procedure to my location.
mtandao wa simu huwa na madhara makubwa.
Confirm, over.
Afisa mkuu wa miradi Msaalam Ahmed alieleza KTN namna imekuwa vigumu kufikisha msaada pale unakohitajika.
Sometimes we have deliveries that are done that happens right inside the village, and without proper communication, the communities cannot be able to reach the health facilities. Health facilities are very far also.
Since the Shifta War, that is when the northern part of Kenya wanted to join Somalia, the successive governments have been marginalizing the entire northern Kenya.
Lakini kulingana na Abdullahi Banticha, mbunge wa Isiolo Kusini, mtandao wa simu utaingia kufikia mwisho wa mwezi ujao kufuatia ushirikiano baina ya afisi yake na Safaricom. Tayari minara miwili imeshakitwa katika maeneo ya Sericho na Garfasa.
Now that we have established these boosters in my constituency, the security of the area will be a bit, I can say, tightened.
Wachache walio na simu wanazitia moto kupitia nishati ya jua kwa kuwa ukosefu wa nguvu za umeme pia ni tatizo hapa. Lakini penye wimbi ndipo penye mlango. Tangu kukitwa kwa vigingi hivi vya umeme katika eneo hili la Kulamawe, matumaini yameanza kudhihirika mioyoni mwa wenyeji kwamba nguvu za umeme zitaingia hivi karibuni na kuwafaidi pakubwa. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Isiolo Kusini.